Lakini
Sawa, sawa. Lip gloss. Acha nipanguze. Like, relax. Why are you getting worked out? Hey guys, I hope mko poa. So, Sunny is here. We are going for a brunch, but again, I know I left you guys at a, probably like you people really wanted to know what happened. So, what I'm going to do, I'm going to like go in the sitting room and like tell him, request him to tell you guys that we are okay, because I don't think he will accept if I shoot where we are going. I'm just trying to be the good girl, okay? So I'll just go request him, I won't be like, we're okay, nini nini. Hivyo tu before we leave. It's just like a short video, okay? Let's go. Nasikia nervous. Alafu, I feel like anaweza ona kamera aseme tena umekuja hapa na stories za camera, but anyway, let's just go. Aseme, I just want him to say like we are okay hivyo tu, so that you people can relax, okay? Hey Msanii, I am shooting.
Unasema
No, it's just like a small video. I wanted you to tell them, like, assure them that we are now okay. Hivyo tu. It's not like a long video. Usianze kukasirika, like it's just something like an assurance.
Okay, why do I have to assure people that we're okay? For you, for your own benefits, ndio.
Because
Like wewe, yani everything about this ni video ya TikTok. Everything about this girl is just yani yeye vile ata benefit, vile ata shoot. Jeje ana mimi unanisapura. Wewe umeniita hapa tufanye?
No, like so we're going for a brunch. And I know how to accept to shoot. So like just tell them we are okay. Unajua waliacha kama umesema hutaki to shoot nini nini, like hivyo tu.
Sawa, we are okay.
Mbona unaisema bila saik?
Because wewe unajua unataka niseme we are okay for the sake of your fans, ndo wakuje wakupraise waseme ati hey, you are the bigger person, hey, so umefanya vitu, but you know what you did.
So we are
Actually, I have so many things zenye ziko kwa heart zenye hatujaidi hata hiyo siku yenye tuliongea tuko discuss. Wewe actually ngoja ngoja ngoja.
but I thought we've solved. Uh-huh.
You know one thing about Georgiana, acha niwaambie kitu moja about Georgiana.
Kwani video ilikuwa iko refu?
Yeye atafanya everything, everything, everything.
Sawa.
Number one, ikuwe content. Number two, imbenefit kitu yoyote.
You're being unfair.
Chill, chill. Wewe, you know you had your day hiyo siku. Akakaa chini, alikaa chini hadi na actually, uko na soda? Uko na soda hapa?
Eh, siwezi kosa.
Thank you. Unaweza nipea soda, I give my side of the story. See, hii video ni how much?
Kwani ni kushindana? What do you mean?
Hii video ni ati ni how much? Ni how long?
It's just like a short video, si video.
Sawa. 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 Nipeeni soda pia mimi ni sip soda. Vile ile siku pia ulikuwa na sip soda ukiniharibia jina, ukipeana tea na jina yangu. Pia mimi nipewe. The good thing about this ni hiyo siku mimi I was nowhere kujitetea. Wewe leo uko, si uko hapa? So unaweza jitetea, si ndio? So pia mimi nipewe soda na ukae hapa. Kama ndasema anything yenye ina contradict everything that went down, uko hapa kujitetea, utasema hiyo ni uongo ama ni ukweli, si ndio? Nipewe soda, I give my side of the story.
Like this was
Hiyo brunch can wait. Tunaweza enda baadaye. But ni sawa.
not meant to be like a long video.
Pause hii video, tutafute stand niweke hapa na unipe soda na ukae hapa kando. Mali ndakuwa nini? Si uende unataka niseme niko okay. After nimemaliza hii video ndasema sasa nimetoa kila kitu kwa roho, I am okay.
So you have been lying, you are not okay.
I am not okay definitely. Now the fact that unataka kushoot kwa video because ati nimesema hiyo. Unaona vitu unafanya?
Sorry, it's okay, sawa.
Georgiana, you are annoying.
No.
You are really annoying.
Sawa. Sasa?
Nipe soda na uweke hiyo nini kwa stand na ukae hapa.
Uh-huh.
I give my side of the whole thing. Mali ndakuwa nadanganya. Mali ndakuwa nadanganya.
Uh-huh.
Sema hapo umedanganya. But kama nasema ukweli, acha tu flow.
Mm.
Because wewe for real, you're not a good friend. Let's just be honest. You're not. You're not. Eka, let us stand.
Sawa, let me set up.
Nipe soda, nipe soda. Nipe soda.
Sawa.
Ndo ujue niko serious.
Mm-hmm.
I even have notes of the damage that you caused.
So ndio tuanze. Kindly enda uniletee. Nataka kusema moja moja nikisip. Mali nasema uongo.
Alafu watu husema mimi ndo niko na drama. You literally even have notes.
This is drama.
Sawa. Let me go.
Msichana wako na mchezo sasa. Ai, niko na hizo vitu zote. Controlling, sijui. Leta tu your juice. Juu sasa. This is about to be very interesting. But guys, to be very honest with you, to be very, very honest with you, you should, you, like at no point ever, at no, like, haiwezi ni make sense if you ever do that to your friend. Haiwezi ni make sense. Because some things tunafanyanga and then hata useme sorry, relationship can't really go back to where it was. So kuna vitu zingine tu ni fiti uavoid. Ni sawa, I accept like 30% of what this girl said was actually true.
Sorry, guys.
And I acknowledge. But 70% zilikuwa exaggerated zote.
Ni baridi.
So kitu mimi nataka kufanya, nataka kusema ukweli moja moja nikisip. Si pia alikuwa anafanya hivyo? Tuanze. Tuanze.
But as long as you're not lying.
Si uko hapa?
As long as you're not lying, ni sawa.
The thing is, it was unfair on my end because that specific day I was nowhere to defend myself. Mi nilionea mtandao.
But you feel like everything I said was a lie.
Ndio nimetoka ku explain hapa. Only 30%.
Ati 30.
Only 30% zilikuwa true. The rest 70%. Na tuko hapa tunasema ukweli.
Sawa. Yani hii imekuwa ni kama ni video.
Let's start. Tuanze. I know it wasn't meant to be like this. So guys, hii story ilianza hivi, okay? I think alisema hii story. Mi nilijuana na Georgiana 2019, right? And then Georgiana was this, I think alikuwa ametoka shule, she was fresh from high school. Mi nilikuwa nishachapa chapa miaka kadhaa kwa salon nini nini, nilikuwa na experience.
Definitely. I was even a virgin. Sawa, pole.
So Georgiana alikuwa fresh from high school. So ndio mimi ndio nilikuwa like, I think if I'm allowed to say this, nilikuwa at the peak of my career music wise, unaelewa?
Yeah.
So nikapatana na apparently tulikuwa tuna stay mtaa moja.
Yeah.
Ni mention ama nisiseme?
Yeah. You can.
Tulikuwa tunaishi Umoja. Mimi nilikuwa naishi Umoja, kwa naishi Umoja.
Yeah.
So tukapatana na Georgiana and we tukakuwa mabeste.
Yeah.
Tukapoteleana for like 2-3 years, so tumekuwa tukilink up, like tunapatana hii mwaka, tunaweza patana mara moja ama twice in a year, tukose kupatana, tupatane hiyo mwaka ingine nini nini.
Yeah, we were not that close.
Tulikuwa on and off, si ndio?
Yeah.
But nilikuwa na namba yake nini nini. So one part yenye hakuwaambia, this year,
Usiseme vitu.
chill.
Oh.
This year nilikuwa nataka kutoa love song fulani. For those of you who have watched the song, inaitwa Usimshow. Kama huja watch, enda kwa YouTube yangu.
I'm the vixen.
Chill.
Okay.
Chill. Song inaitwa Usimshow. So when I released this, vile nilikuwa nataka kutoa hii song for the first time ever, because mimi nakuanga muoga na mimi sijaitaka kukosea Wakristo. So mimi any video of mine, hata the love songs zenye nilifanya huko nyuma, sijawahi weka vixen, but for this one, for this one I really nilikuwa nataka ikuwa na vixen.
Pita tu. Pita.
Una get? So naweza endelea sasa.
Eh.
So all this while mimi nilikuwa nikiona, so nakwambia like tulikuwa friends, like, but ilikuwa on and off, si ndio?
Yeah.
So all this while me I was seeing my friend akivixenia wasanii wakubwa, by the way, wakubwa. I don't want to mention names, but amekuwa akivixenia like top artist in Kenya. Namuona video imetoka, nikiangalia vizuri, usi ni Georgiana, usi ni Georgiana.
Yeah.
So when nilikuwa na tafuta vixen, nikakuwa like na ule mdem, but siku hizi ana rolling na maartist wakubwa, si anaweza ni charge sana. And then guys, mi kusema ukweli, acha nisiende kwa hiyo. So nika reach out, juu nimekuwa nikiona tu video twake tunatesa TikTok hiyo time, nika reach out kwa Georgiana, nikamwambia hi nini nini, but sikuwa nataka kwenda straight to the point, so juu tulikuwa tujaongea for a while, so nikamuuliza unaendeleaje nini nini, akaniambia hizo, niko poa. Nikamwambia I've been seeing you kwa nini, I'm really proud of you, continue doing you, unakaanga vizuri. Akaniambia thank you nini nini. So ilikuwa ka small talk ndio i lead to mimi asking her if she could vixen kwa video yangu.
Yeah.
But mi nilikuwa afraid ata ni overcharge ama overprice ama kitu kama hiyo. So the next, hiyo siku ikakuwa tu ni kama namuuliza nini. So the next day nikamwambia, yenyewe kusema ukweli, acha tu nikwambie ukweli kitu nilikuwa nataka. Nataka ku release love song na nilikuwa nataka vixen. Na to be honest, Yenyewe unakaanga vizuri kwa mavideo zengi. So if unaweza kuwa able ku grace video yangu, mimi naweza furahia sana. Naweza furahia sana. Msichana akasema ni sawa. Kamuuliza yeye bei sijui nini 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 kidogo, akaniambia wewe wenyewe ni best yangu day one, mimi just jua tu vile ndafanya nini, jua tu vile ndafika kwa set, labda Uber na vile ndarudi home, the rest mi yenyewe siwezi, mi siwezi kucharge.
I'm not charging you.
Akasema sawa. Kumbe okay, maybe that was not, labda ni me overthinking, but chill, ni mimi na explain.
What do you mean kumbe?
Kumbe huyu msichana alikuwa na plans, na plans zake ilikuwa aanzishe YouTube channel na anataka kukuwa na feature friends, na friends ni kama mimi, unaelewa, na watu wengine. That chill, ah.
Haukukuwa kwa akili yangu that time.
Sasa this is me explaining to me my side of the story, si ndio? So fast forward, David Wonder akaadmitiwa, akapelekwa OC. Kidogo kidogo nikarudi, so unajua mimi sasa ni mtu wa kupeana hopes and na encouragements. Karudi nikaingia live, nikaanza kupea watu hopes, I was sick, kama mimi niko sick na niko hapa leo nini nini. Kidogo kidogo Georgiana joined my live. Hi msanii, niliona umekuwa msick, unaendeleaje? Watu wanaweza kutembelea? Nikamwambia watu wananitembelea by the way, naweza kuja na fruits. She didn't mention anything about shoot. Yeye alisema anataka kunitembelea na fruits na pizza. If I'm not wrong, that is what she promised. Nataka kuja na fruits na pizza. She didn't mention anything about shoots ama nini ama nini. So Georgiana hiyo siku anataka kukuja kunitembelea, anataka kuja kutembelea mgonjwa, akanicall asubuhi. Mambo, I've been thinking of starting a YouTube channel na ndakuwa tu na shoot na mabeste zangu. So unaweza mind issue hii yenye nakuja kukuona ukiwa mgonjwa, unaweza mind ikuwe my first episode? Mi juu nikaona, juu mi nikaona huyu msichana alikuja akanisupport kwa video yangu na hakunilipisha, pia mimi let me return the favor.
Ukasema you don't mind.
So Georgiana akakam na crew yake, watu wengi sana. Mi nakuanga very private life for wale wananijua. So hiyo siku I was very uncomfortable because alikuwa yeye sijui wanaume, mi sijaiona hao watu. Haya. Nakuja, we did the shoot nini nini, tukaenda huko rooftop tukapiga mapicha za kupromote shoot, kakuwa poa. Siku ile shoot nini akanipea pia mimi clips ni share, ndio the same way alinisupport kwa video shoot yangu because pia alipost. Like Georgiana ni ako hivyo, friendship ni transactional. Like wewe unanipea nini? I know if I'm wrong, nyi wase mtaniambia. Leo tunasema ukweli, si ndio? Tunaenda pole pole. No, hata bado sijarudi kwa accusations zangu. Sijafika kwa accusations. Bado tuko mahali build up ya mahali tumefika hapa. Kweli? So, chill.
So that's what you've been thinking all. Hey, what?
So, ngoja Georgiana, tunaenda pole pole.
Okay. Okay.
So, huyu msichana akani like a week after episode yake imetoka akanicall. Hi Wonder, wasee wamependa chemistry yetu nini nini nini. So mimi nadhani, mimi namwambia tu ile asanti, mimi najua mimi nisha support mali naweza. Huyu alikuja kuona mgonjwa, so it's done. Kila mtu ende njia zake vile tumekuwa. After another one year tuta link up to we check up on chill, chill.
Oh, so you wanted to link up?
But kumbe msichana aliona chemistry imenini na watu wanataka nini? Wanataka hiyo chemistry. So do you mind if we continue hanging out but nikuwe na shoot?
What did you say? What did you say?
Guys, let me explain myself.
Uh-huh.
I was sick. For those of you who know me very well, mi sina mabeste wengi. So for somebody who anaweza offer, hey, tutakuwa tunaenda sijui wapi to shoot, enda kwa nalipa Uber tuende wapi wapi wapi, nikasema because sitaki kukaa hapa na mawazo mengi, mimi ni msick sijui nini nini nini, mimi naweza kuwa natoka. Unaelewa? Una get? So mimi nikasema it's okay, we can continue hanging out nini nini. Guys, one thing that this lady did not mention.
Usiseme vitu zenye.
Wait, na kama ni uongo utasema.
Okay.
The bad girl that get the huyu you portray in front of the camera. Kamera ikizimwa hivi, that is not Georgiana.
You guy, you wonder.
Georgiana is the most innocent person. Na kwa wale wanamjua watakuja kwa comment section waseme, Georgiana is the most innocent girl you'll ever come across. Hii au bad girl hii sijui anafanya fanya nini huko, anafanyanga hizo the bar was so low. Hizo zinakuanga for you guys to like her content. This is the most innocent person that naeza ona mi by the way, hatuko in terms na msichana, mi nimemkachia.
Guy!
So for me to be hapa in front of the camera na mpraise hivi, hii inakuanga content guys.
This is me.
Hii inakuanga content. This is not msichana. Tunaenda hapo, tunaelekea hapo.
Wanda.
No, chill. If kuna kitu wrong nasema utasema okay.
So after huyu msichana alikuja, I think I don't know if ndo ilikuwa kunientice ndio ni make your decision ya we continue hanging out so that she shoots, but Georgiana alikuja akakuwa nice.
But I'm always nice.
Do you know, wait, na si ndio nasema, mbona basi nasema unasema that's not you.
Sawa, sawa. But hata nikiportray
Chila ama ni so
una shout kwa nini yangu.
this was not even meant to be a shoot. Si mimi ndo nimesema nataka kuji-explain. So this is what happened, guys.
Si unajua tunachelewa.
Niwache.
Sawa, sawa, sawa.
Niwache.
It's fine.
So
It's fine.
Georgiana after hiyo siku alikuja akanitembelea. One thing that hatukushoot, huyu msichana alipika. After kupika, am I lying? Huyu msichana alipika. Na unajua alikuwa amekuja na pizza. After kupika, huyu msichana aliosha vyombo. Unaget? So msichana alipika, chill, chill.
Unajua people are gonna think as if I am
Msichana alipika, msichana akaosha.
because you were sick.
Ah, si wache tu ni explain.
Nilipika because he was sick. I don't cook at,
Na akaosha vyombo. Chill. Now, there's something that really happened. And hii ilikuwa red flag. I don't know why mi siku realize. After like 2 weeks, sijui ilikuwa 1 week ama 2 weeks. Sijui neighbor, sijui hizo alikuja na the bar, but alikuja indirectly. Alinisema alikuja sijui kusema sijui I will never visit msanii again. I've been going to help out sijui nini nini nini.
but it was true. I got a phone call.
Sijui she got a phone call. Before that phone call, do you know that Georgiana alikuwa na come home after every 2 days? Ni uongo? Na she would cook, she would clean, she would do laundry na aende home.
Because you were sick.
Ndio maana I'm trying to portray a very different picture. I'm na try kupaint a very different picture na yenye umekuwa ukionyesha hawa say hiyo bad girl, sijui me I can't, sijui the bar solo. This is a very different girl. And for anyone mwenye anamjua, anajua anasema ukweli. So this girl used to come, hiyo time nikiwa msick, angeniletea dawa without me even asking. Angeniletea dawa, she would cook, she would clean, she would do laundry, apanguze nyumba, afanye everything. Then aniulize, uko sawa for the day? Niko sawa. Aende. Then arudi the next day until hiyo siku akapata sijui phone call au watu walikuambia nini?
Hey. Hivyo, like why, mbona tulifanya video kwako, sijui mbona nilikuwa nakusongea, sijui ni
Like, oh, so after hapo ndio akanicall, kwanza hata hakunicall, lakini huyu msichana anakuanga mjinga.
ilienda straight to the
Huyu alienda internet badala kuniambia, alienda, hey guys, nime receive call, nimewaachia huyo msanii na
I felt like that was your girlfriend, so amekuja indirectly.
namjua anakuanga mgonjwa, so endeni mumsaidie, nimewaachia. So I was like, hizi ni drama gani? Then she apologized. Mimi nikajua that's the end of that, we will never go to. Sasa hii alifanya ni worse. So one thing before hata tuende kwa hizo nini zote, mjue the kind of picture that huyu msichana anawapaintianga, it's all ni lies.
Wonder, don't say that.
Huyu msichana ataleta drama kwa shoots, alete drama kwa shoots, but kamera ikizimika hivi, yeye mwenyewe atasema wa kichwa inamuuma. Do you know why?
It's lying.
Because it's a character. Because ni character, like anatry kuingia into a character yenye si yeye. So atry kuonesha vile yeye ni bad girl, sijui nini, sijui nini. Kamera ikizimwa hivi tu, we can even ask director mwenye huyu mshoot. Anaanza yeye kichwa inaniuma, sijui nini, because huyo hakuwa yeye. Huyo hakuwa yeye. Na ako hapa. The good thing about hizi vitu zote nasema ni that ako hapa. Tuendelee.
Why would you say that what I portray is not me?
No. Because it's not.
That is me. Like maybe I am loud like this.
Because
This is how I am.
even if you guys want to know that kitu nasema ni kweli, even you the bar was so low alicome up nayo, 70% of what she said zilikuwa tu vitu za to get your attention. So mimi after watching that nikakuwa zile za, so maybe hata hizi the bar zingine they were all lies then, because kama mimi ni mtu tumekuwa naye hivi na anaweza nidanganyilia.
Guy!
Twende sasa kwa no, no, twende kwa accusations.
Wonder, you are lying to these people.
Twende kwa accusations.
So hadi umeziandika chini like
Twende kwa accusations. Before ni vile nilikwambia set up camera niliziandika ndio nisisahau.
so like we were to discuss this off camera ama juu mbona tume
Chill, chill. Tunaenda kwa accusations. So huyu msichana, I think sijui ni second day tulikuwa tuna hang out. Alikuja na nose ring. Nose ring. Now this was the first time we ever discussed about vile anakaa. Alikuja na nose ring, okay?
Huyu msichana si anajua mimi ni gospel artist. Huyu msichana anajua reputation yangu.
Ehe.
So huyu msichana akaniuliza, yeye, listen guys, yeye mwenyewe Georgiana asked, "Are you okay with the way nimedress?"
Ju.
Hiyo siku alikuwa amevaa very short dress, but mimi nilikuwa like, jua tujajuana hivyo sana, let me just say yes. Sawa. What's your take on girls who like put on nose rings? So hapo ndio hii conversation yote ilianzia. So mimi nikamwambia mimi I have no issue, but wase wa church wanaonanga such girls wanakuanga, I don't want to mention hiyo jina, but wakuangi tu sawa. Listen guys, mimi sikuambia Georgiana atoe nose ring. Georgiana akaenda restroom, akaenda bathroom, akatoa nose. Georgiana akakuja kama ana nose ring. Si mimi nilimshow. No, ako hapa if it's kama ni uongo atasema.
But ukishaanza kuniambia ati wase wa church, sijui, what do you expect?
Chill.
What do you expect?
Georgiana akaenda akarudi kama ana mpaka mimi mwenyewe nikamuuliza, "Unatoa nose ring?" Akaniambia. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia, "I don't want you to sitaki kukuchomea ama kukumake feel uncomfortable."
Yeah.
Nikamwambia, "But mimi sina shida nayo." But Georgiana akainsist, akakuwa like z. So, nini?
You know sasa you're trying like to tell them like wewe una shida na anything.
Ah, ngoja. Ni mimi nilikwambia utoe nose ring? Thank you.
Nose ring ni
Ah, wachia hapo, si mimi nilikwambia. Haya, tuende sasa. Georgiana claimed that I was controlling.
yeah.
Every single thing that Georgiana alikuwa anadu, Georgiana alikuwa anakuja ananiuliza, "Are you okay with this dress? Are you okay with my makeup? Are you okay? Are you okay with my hair?" Sijui nini nini nini. When tukaanza kuzoeana, pia mimi nikaanza kukua free na yeye. So anytime she would come and niulize, "Are you okay with my dress?" Namwambia, "Hapana, it's too short." So Georgiana, listen, ah, chill, chill.
Acha kuisema,
Nyamaza. Georgiana gave me all this power kwa mkono yangu, and when I started like kutumia powers zenye nimepewa, akanigeuzia. So ni mimi tena ni mcontrolling.
unajua if you would come and say, I know this dress nini nini, but the way you are saying it, it looked like you were controlling. Like, hey, ati go home.
But ni wewe.
Imagine tumeenda shoot, nafika shoot mtu ananiambia I go home and change.
Listen, listen.
Niende home ni change na unilipii cab, unilipii anything.
Georgiana, you're a liar because listen. Chill, chill. Georgiana alikuja akaniambia, "Are you okay?" Nikamwambia, "Eh, ya leo nayo ni fupi sana."
Na hata ikukua fupi.
Yeye, chill. Yeye mwenyewe akaniambia, "So I go home and change."
Hey, wonder.
Nikamwambia, "Eh, enda juu sasa si unataka tukue free." Yeye mwenyewe akaniuliza, "So niende home ni change?" Nikamwambia, "Eh, enda home change." Na shoot, it's not like shoot tulikuwa late.
Ulisema, hey, go home and change. Enda home and change. Your dress ni fupi sana. That's what you said.
But
Acha kusema ati mimi ndo nilisema nataka kwenda home. I just like mtu akikuuliza when someone asked
Georgiana, you literally asked me niende home ni change.
you were to say no.
Mnaona? Na ladies wanakuanga hivi.
You were to say
Yeye
you were to say no.
ako na expectation kwa kichwa yake yenye haja communicate, but sijui anadhani mimi niko na superpowers na read akili yake nimwambie no.
You were to say no, hiyo dress iko sawa, tuendelee na shoot. Because I remember we were even running late. So I had to go home. Unaniambia niende home na hujanilipia Uber, nenda home na Uber yangu na that was so whatever controlling. Guys, hapo chini hebu comment na msi take sides.
Let me ask you something.
That was controlling.
Let me ask you something. So you still stand on your fact ya no.
Hiyo siku you were controlling.
So ni hiyo siku.
Hiyo siku you
So ni hiyo siku. Guys, mnaona mnaanza kuona vile vitu zinaanza kuchange.
hata siku zingine, hata siku zingine.
Sasa hii tena ni hiyo siku. Nipe instance. Give me an example of one day that nilikuwa mcontrolling.
Like hizo, like, why did you start telling me that I stopped doing long nails? I mean, you don't pay for my nails. Why would you tell me to not?
She literally asked. And I gave my opinion.
What?
Nikamwambia zikaanza kukua fupi unaweza kaa. Unakaanga fiti nazo but zikaanza kukua fupi. But yeye alikuja akachange story. Alikuja akawaambia, aliniambia nisifanye long nails. Georgiana, kuwa mkweli.
That is what was like,
Na tukue realistic, kuwa mkweli.
but that is it. Si ni hivyo.
Nilisimama tu hivi, Yvonne, kuja tu.
Pita tu.
Jumali umesimama ndio unaonekana sasa.
Pita, imagine you literally told me like, wewe usiwahi fanya long nails. Usiwahi fanya long nails.
But Georgiana, you asked. And nikakwambia yes Georgiana, usifanye long nails.
Yvonne, una nini nataka kwa mtu anashughulika? Wewe fanya shughuli zako, ehe.
You asked.
And you said clearly, hey, usifanye long nails. There are better ways. Wacha nikwambie, hata if you go through the comments ya hiyo video yenye nilifanya, there are better ways of telling someone, hey, don't do this, try this.
Haya, haya, tuende to the next thing. Unajua unakuwa mdefensive.
Wonder you are lying to these people.
I thought you wanted to like men, ulikuwa unataka ku nini ku I am lying.
You are lying. Kuna zenye unadanganya.
Haya. Georgiana, guys, listen to this. I want you guys to be the judge. Na mta comment hapo chini, okay? I have been sick for 3 years and this girl knows, anajua. At times hata niame kwa akiniletea dawa. Acha kuniangalia hivyo, Georgiana. Because mi unanikasirisha. Huyu msichana anajua, alright?
No.
So huyu msichana, at times she would call. Hii naye iliniuma, guys, because of all the people, because we grew like tulikuja tukagrow really close na huyu msichana, like very very close. So kama kuna msichana, kama kuna mtu kwa hii dunia hata zaidi ya my own parents anajua what I've been going through, ni huyu. So at times Georgiana would call aniambie ni aje, shoot kesho, and then ni postpone. Do you know why? Na nilikuwa namuexplainia, "Georgiana, mguu leo inaniuma, let's push it." Georgiana, imagine ulikuja kwa mtandao kuniambia that nilikuwa na dictate hadi siku ile utashoot, and you know very well umse hayuko poa. Na mimi mwenyewe nilikuwa nakwambia, "Georgiana, leo naumwa, tuifanye kesho." Wewe yani ulikuja, you don't even say the fact that alikuwa na change because of mguu. No, wewe ulikuja kusema umse ni mcontrolling, alikuwa anataka hadi kucall shots siku zenye tutashoot. That was
That was I feel like kwa everything in your umesema, that was kinda extreme and like I'm so okay.
So hizo zingine zenye nasema hazikumake sense. Unajua, the thing is, if you don't own up to some of these things, zitakuja ku happen tena.
Hizo Relax, relax. Eh, relax, relax.
Na hiyo ndio kitu mimi inanikasirisha.
Pole.
Like you're not owning up. Uko tu, "Hey, you are lying. Hey, you are lying."
See, hii nimesema ni hii, like for this one I've said eh.
No, acha kuniguzaguza. Hivi ndio ulianza kuniguzaguza when nikaanza kuget ideas, ukaanza kusema tena ati nakutaka. Lakini
Sawa, sawa. Lip gloss. Acha nipanguze. Like, relax. Why are you getting worked out?
Ngoja acha niendelee. Yaani hata
That's a peg.
someone can't even get mad at you.
That's a peg.
Juu sasa una vitu unafanya mbele ya kamera and this is something that najua utapost YouTube.
That's a peg. Kwani men don't do? Juu sisi madem si hufanya hivyo. Like we kiss each other. If you people don't do that, then
But me, so me sasa ni dem. Umeni friend zone design mpaka mimi sasa una.
you're my friend, eh? So me, I can.
So you peck all your friends, all your guy friends.
I don't have many guy friends.
How many guy friends do you have?
You. I only have you. I have countable.
Huyu msichana ni mwenda wazimu.
Pek haina issue hapo.
Haya, twendeni kwa issue.
Don't.
Turudi kidogo tu kwa issue ya dress. Georgiana, unaweza simama? No, no guys, mimi nataka muone. The only thing I was doing, chill, chill.
So you're sitting here.
The only thing I was doing, I was like, mi nilikuwa na protect interest za huyu msichana and I was caring as a friend.
Hey.
Georgiana, simama. Simama tu. No, nataka wase waone. Kila mtu mwenye alikuwa ananiingililia nataka wajione na macho yao.
So
Georgiana, simama.
my dress is not short, si ndio hii?
Okay, simama. Simama. Kindly. Georgiana, simama.
So many letter.
Simama. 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 Haya. Usiende nje ya kamera, nisongee. Haya, unaweza turn, turn. Turn, geuka. Geuka. Acha kuivuruta chini. So acha kuivuruta chini. Haya, sasa G, nikuulize kitu. Unaweza inama? Let's say I want to pick something here. Unaweza inama? Acha kuvuruta. Acha kuvuruta hii dress. Acha hii dress ikae vile inakaanga. Si hivi ndio unataka kutoka nje? Na you don't want any friend akurectify ama akucorrect. Inama. Inama, una pick, let's say una pick remote, inama.
Mbona nainama kwanza?
Si ukienda huko nje utainama hata ukikaa.
Huwa siinami. Nikikaa I sit like this.
No, just mama. No, I want these people to see. Nataka uiname.
Siwezi inama.
Yeye mwenyewe haezi inama. Mdem haezi inama. But akirectifyiwa, rafiki yake ndiye ako on the wrong, rafiki yake ndiye anamcontrol. He guys, he dress haezi inama literally. Akiinama kila kitu iko nje.
Unakasirikia hadi watu.
Kila no, sikasiriki.
Unawashautia.
Hakinama literally kila kitu. And you know why nasema hivi? And if kama naongea uongo, then Lawrence akuje hapa siku moja aseme. There was a day tulikuwa shoot. Ni uongo, alikuwa amevaa dress ya red. I don't know
It was white.
kama ni hata post naweza taka attach hapa. Do you know Georgiana aliinama? I literally no.
Wonder.
I literally had to go to the director nikamwambia toa hii part. Ni uongo? Ni uongo?
It wasn't intentional.
But the director saw. Na Lawrence anaweza tuambia kama nadanganya, guys. So I'm just a friend who is looking.
That was an accident. It's not that.
But sasa how many more accidents zinaweza happen ndio uanze kuvaa decently? How many more accidents?
So you're sitting here and telling them I dress indecently. That's what you're saying.
If umevaa dress na huwezi inama, that's in kwani indecency ni nini?
Hey.
If umevaa dress na huwezi inama, that's not decent.
Yani wonder. That's being indecent.
Okay, kwani indecent ni nini?
So wewe, no, let me ask you.
Kwani ni mimi si make sense?
Let me ask you. You started hanging out with me, nini, we got close. You didn't know I was dressing like this?
I knew, but sasa that's the essence. Hiyo ndio importance ya kukuwa na friends. It's like mimi uone napotea na unaniangalia tu because ati I was not in your life.
So nikivaa nguo fupi napotea.
Haupotei, but imagine how many more people wataona vile director aliona. Ni watu wangapi wataona ji? Tuseme tu kweli. The other thing, tunaenda pole pole, tunaenda pole pole guys, si ndio? Hii YouTube ya G, guys, kuna kitu ilifanyika juzi. I didn't like it. I didn't like it.
What?
My mom, my own mom, alikuja akacomment kwa vitu, the stupid things that huyu msichana alisema. My own mom. So that means that chill.
I didn't expect that.
That means that our parents wao watch hii kitu. So imagine mama yangu akiona anaona ana chill na msichana akiinama hivi kila kitu iko guys, I am not even joking.
When do umesema? You're the one who has said.
Kila kitu iko nje. Mna get guys?
You're the one who has said hivyo.
Niko sure Georgiana has ever mentioned that mama yake huona hii channel yake.
Yeah, she's a big fan.
Una get? Haya. Listen. Tunaenda pole pole kwa everything yenye Georgiana alimention. Georgiana mentioned that I even dictate the kind of language she uses.
Nikikaa hivi niseme, what the? Like, I can't be me.
Haya.
I can't be me in my own
Listen, sikukuwa her previous episode yenye waliniita yenye sikuwa najua wana shoot. Alisema hiyo kitu hadi director akaweka tii. So hiyo Georgiana nataka hii channel ikuwe all about that. Kama ni hivyo, me count me out. Siwezi kukua in a place that our own parents wana watch na Georgiana ukiinama everything is out.
Nimeinama na wapi?
Unataka listen, unataka tutumie vulgar languages. I am a gospel artist, I have a reputation huko nje. Unataka sijui tufanye nini?
Let me tell you, even if you're a gospel artist, you're not like a pastor or something.
We can't.
Wonder.
So uko unafanya hizo vitu zote because mi si pastor.
Ni sawa hiyo ya kuinama ina make sense.
Na language.
Sasa you're literally telling me not to be myself.
Kuna even kids, kuna even kids out there na niko sure wao watch. Acha nipandishe hii inanikata kichwa. Kuna even kids out there na niko sure wao watch hii channel. Tunafaa kuconsider language, tunafaa kuconsider the fact that our parents will watch vitu tunavaa. Hii dress. Na actually I thank God amevaa hii dress ndio nipeane example nayo. Georgiana hawezi turn na iname.
Sasa kwa shoot nainama. Sasa nainama nafanya nini? Nainama nafanya.
But in a day lazima uiname, lazima tu utapata shughuli ya kina. Hiyo siku ndio direct hiyo no, usichukulie the wrong way.
Shughuli ati lazima ndapata shughuli ya kuinama.
Hiyo siku ndio director aone vitu. Do you know what happened? Georgiana alicheka. Na alicheka tu akacheka kaka hivi. Director saw everything.
You are lying. Ati everything Wonder. Where hapo na I just did this akaona hapa.
I had to like go, nilienda kwa director nikamwambia kindly because angepost hata nyi mngeona. So I am just looking out for my friend, but yeah, aoni I am being controlling. Lakini wewe unataka aje, to be honest?
Wonder zingine unadanganya. Zingine I feel like hata si kudanganya, you're literally exaggerating.
But na exaggerate nini? Kama ni language nimesema hivyo.
Ati nguo, ati nilinama, ati kwanza unafanya hivi, ati director kaona kila kitu.
But ji,
That was aliona tu hapa kwa thigh, like hapa nyuma.
okay, kwani kila kitu ni but hebu geuka uiname. Geuka sahi uiname. Why can't you do that? Because unajua itaone kila kitu itaonekana.
Wewe mbona unataka niiname?
Nataka kupea example. Unajua to you
Msanii is angry, guys. You're my friend, okay? And that will not change.
by the way, acha kuinsist hiyo
Kai nywele yako imekuwa refu. Kai nishaiona, but then nishaiona like you've done your hair. You know me nini? I know how to play people's hair.
unajua.
Hey, can I do yours? Like so hapo unaweza kusema, hey, mimi ndo nimefanya tena umeanza.
Why would I, mbona why?
Guys, if you've been following him, kuna time ulikuwa ume braid, si ndio?
Eh.
Yes, so I think I can do that. Utanilipa tu. Sawa.
How much?
Off camera.
Lakini we umeharibika. Mimi sijui.
Like, we're gonna discuss the price of camera. Sisi sema hapa.
Sasa tutaongelea story ya kushukana baadaye.
Okay. Yeah, I'm just being a caring friend.
Acha kuniguzaguza.
I am just being a caring friend.
There are some things that I'm addressing na wewe unanigusagusa, unanitoa attention kwa mahali niko, ndio una divert attention yangu. Haya, twende kwa ya mwisho. Hii sasa ndio ya mwisho na I feel like this is the most important part.
Hii video imekuwa refu, yani hata sijui.
So Georgiana, guys, it is not once, it is not twice, it is so many times, countless times.
Sawa, hii ni ya mwisho.
Georgiana ameniambia. And Georgiana, one thing about Georgiana, she would say something, so utashindwa kujua if ako serious ama she's joking. Georgiana ameniambia so many times. Like, and
Kunywa juice kwanza. Since I ulisema unataka juice, imeletwa, hukunywi. Kwa sawa? It's too sugary.
Georgiana ameniambia so many times the word. And if I'm wrong,
Relax, usiseme hii na makasiriko.
and if I'm wrong, hapana, by the way, na ili niingia vibaya actually. And if I'm wrong, yeye mwenyewe atasema. Si once, si twice, I feel like more than 50 times. It's either kwa call ama after shoot ama nini ama nini ama nini. Georgiana ameniambia the word nakupenda so many times. But then, chill. But then anakuja anamalizia as a friend so many times.
Wonder.
No, niko na even text. Nikuonyeshe.
But nakupenda as a friend. What do you mean?
Ali, just know that if there's no one out there who cares, just know that I care nini nini, wanda nakupenda as a friend, okay? Never forget that. Ameniambia hivyo so many times, okay? Nataka mget, unaelewa?
So if I Hey.
So after chill. So after Georgiana doing all that, nikakam nika notice kuna ka period ikafika, hii story ya nakupenda akawacha like completely, completely stopped. Okay? Kuna siku Georgiana walini prank. Kuna siku Georgiana walini prank. Story ya baby mama. I don't know if you guys saw the episode. Kama mliona mnaweza enda kama mjaona mnaweza enda kuona. After hiyo prank, and if I'm lying, Georgiana is ako hapa ata confirm. Hiyo period Georgiana aliacha kusema hizo stories anakupenda sijui nini nini. After hiyo shoot iliisha hivi, so time tunafanya preparation ndio sijui cameraman aende nini nini, kuna msee na Georgiana, niko sure Georgiana anadhani sijui hii story. Kuna msee who came with a very Kai Mungu.
Iko sawa. Yeah.
Tuendelee. Kuna msee who came with a very very big car. I think ni Range Rover ama ni hizo type, with a big car. Na alipick Georgiana. Na niko sure Georgiana knows that sikuona huyo msee. Na ni hiyo period ya story na kupenda ziliisha. Okay? Haya. Siku tu chill.
Wonder.
Siku tulikuwa tunafanya shoot ya Georgiana, ile siku Georgiana alikuwa msick, tukafanya shoot tunampikia na kina Zora. There's somebody who sent Georgiana flowers.
That was a fun.
So it was not the same person mwenye alikuja kukupikia hiyo siku.
No.
Haya. Hiyo story kaisha. Unaelewa? So mimi chill, chill.
Ehe, sasa kama so you don't want me to be given flowers?
So ni nini? Si wache, you had your time to explain. Wewe si ulisema mimi nilikuwa nakutaka. So when it was ngoja.
Oh, it's a lie.
So everything that she was doing, I told you that alikuwa anakuja ananipikia ananifanyia hizo vitu zote. And then on top of all that akwambia nakupenda, just know that I care, utakuwa msick.
As a friend.
She even used to pray.
No.
Georgiana used to, huyu the bad girl that huyu bad girl mwenye anakujanga hapa kwa kamera, huyu msichana alikuwa anakuja ananiombea. Tena si ile ya dakika moja. Prayer ile serious. Sio ile una pray hadi uko zile za aki it's enough, tuta pray kesho. Chill.
Wonder.
Afanye hizo vitu zote nao kwa. Unaona, so huyu msichana asha kuonesha that huyu msichana kuna kitu anataka from you. And then akuja it all stops. You start seeing some big some huyo nani kwanza? Okay, hiyo ni story for another day. You start seeing some big sport car inakujanga kumpick after every shoot.
Unaniuliza huyo ni nani?
Sijui siku ya Valentine ilikuwa ni girlfriend's day, maua sijui nini nini. She's not explaining anything. Story ya I love you as a friend imeisha, unaelewa? Haya.
You wanted me to explain I'm getting flowers.
After a while, chill, chill.
You're not my boyfriend.
I know. Na nimekwambia wache kuinsist story ya sijui ya friend, you need acha kuni na najua. So pia mimi I'm human, as you guys know. Sijui mimi sijajengwa na chuma and hizo vitu zingine zote. So I started developing after hizo shoot mingi, and then when nilikuwa namwambia, so mimi sikuwa najua ina register kwa huyu msichana that mimi ni mcontrol. Mimi nilikuwa najua Georgiana ananisikia. "Georgiana, don't dress like this," anafanya. So mimi nikaanza kuona huyu msichana anaweza kuwa mpoa because she's literally listening to every single thing that na do nasema, unaelewa? So after hapo ndo nikaanza kuconsider like na inaweza sana. So mimi, by the way, mimi sikuangi mtu wako na kaona sema. Si mimi nikaambia tu Georgiana straight up, "Georgiana, what do you think if this and this and this and this?" Georgiana akaanza I literally asked for if we could date.
What is this and this and this and this?
Okay?
Why would you date someone mwenye unaona anavaa vibaya, anaongea vibaya,
Because vile nime-explain, I used to correct you na ulikuwa unanisikiza. At least from what ulikuwa una portray in front of the camera. Kumbe in the back of your head ulikuwa like, "Hey, huyu msichana ni control," unaelewa? So mimi nilikuwa namwambia everything na alikuwa ananisikia, and I was really proud of this lady. Na anajua. Uzuri ni mimi si deleting texts. Niko na hizo texts zote nikimwambia, "I'm really proud of you, you're really growing as a brand, you're really growing as a lady," hizo vitu zote. So mimi nikatry nikamwambia, "Hey, ni aje, hii kitu, the fact that even your fans wanapenda nini nini, mi pia mimi the many times that tume hang out, because tumekuwa tukihang out naye sana even off camera, the many times tume hang out, you seem to be very understanding, nini nini, so let's take it a notch higher. If kama huwezi mind, mimi naweza taka to date." Georgiana akaanza hivi hivi hivi. So mimi vile nikaanza kuwa frustrated because she's not coming out clean. Mi jueri uniambie hapana haiwezi ama yeye inaweza. So hey, let's just be friends, acha tuone vile inaenda. Akaanza hivi hivi. So mimi vile akaanza hivi hivi nikasema, "Oh, unataka hiyo game ya nini?"
And then ukadisappear.
Nini mimi nikasema Nikasema sawa kama wewe pia, because you were the one who started hizi vitu zote. Every time I would call, yeye alikuwa anafikiria nataka kumuuliza what's your answer. So yeye ndiye alianza kuacha kushika calls. Ni huyu msichana alianza. Mimi what I did ni I just picked up energy yake na nikamrudishia. So having served her the same same thing, the same energy yenye ananitumia, yeye alicatch. Una understand?
People were literally on my DMs wananiuliza, "Hey, mbona hamshoot, mbona hamshoot?"
But it was but ilikuwa wewe.
What would I have done? What would I have done?
Ilikuwa wewe. Guys, the last episode that we did before tuchukue Georgiana chukue break aache kupost. Do you know the last photos that tulitake? Georgiana, unaona vile tumekuwa tuki like Instagram tuna inaitwaje, tunafanya collab. Georgiana hakuwa anataka kupost na mimi anymore because nilikuwa nimemwambia hiyo story ya let's try something different. Hataki anymore. So nikakuwa like, so tutawakaje hivi? So kama yeye ameanza kona kona, let me just
So wewe kama mtu hataki relationship, you cannot be friends. It is positive, like
unajua ji, mbona hukusema straight up? Mbona unipeleke hivi?
nilisema let's continue hanging out because of what you were portraying, like you were controlling and stuff.
Sawa basi, we are friends now. Umefurahi? We are friends.
Tunanifanyia kama
We are friends. So guys, every single, I think nimecounter kila kitu.
but I feel umenichomea Wanda.
Sijui kama kuna kitu nimesahau, but I feel like nimecounter every single thing yenye huyu msichana alisema.
Kuna part tutatoa.
Hakuna part tunaweza toa. Na nikwambie tukitoa mi I'm not coming kwa if you ever ask me to do another episode. Anataka hii video iuploadiwe hivi vile iko.
Tutatoa like two parts kumekuwa na chaos.
Azi hii video iko ngapi? Iko nimeona hadi minutes. Ikiwa less than hizi minutes zenye ziko. Georgiana, don't bother calling me for another shoot.
Unaona ushaanza kuwa controlling. You are literally portraying kenye nimekuwa nikisema.
This is not me being
Video ni yangu, unaniambia ati ikuwe easy minutes. Honestly, Wonder, what's your problem? Anyway, umemaliza kuwa kunichomea.
I think nimesema kila kitu. I think nimesema kila kitu.
But are we okay?
I mean, niko sawa. Niko sawa, Georgiana.
Mbona hiyo sawa yako inatoka ni kama wewe niko sawa.
Niko sawa for real. So wewe umesema umepush, we continue being friends. Guys, we are friends. We are very good friends with my good friend Georgiana. I'm okay with it. She's okay with it. We'll just continue doing this. Wacha vibes zikuwe hivyo. Hata ni support kwa music. By the way guys, nataka mni support.
Yeah.
Nataka kuanza ku release music tena.
Yeah.
She promised that atani support kwa music yangu. I'll be supporting her kwa hizi ni YouTube ama YouTube videos na everything that tutakuwa tuna do, and that will be that.
Definitely. Yeah.
No, tumeweka, I think ile meeting yenye tulifanya last, tuliset boundaries and we are cool with everything that we discussed. So me, I'm just cool. She's my friend, I'm her friend. Tuendelee.
Unaisema niko unaisema na mauchungu.
No, si uchungu.
Mi nimemaliza yangu hapo.
Aya, nini juu sasa hii ni refu, lazima iende YouTube. Ambia watu wa whatever.
Niambie?
Wa subscribe, wa like hivyo.
I'm not doing that.
Si unaona vile you are difficult to deal with, Wonder. Si unaona? Guys, let me tell you, it is not easy to be David Wonder's friend. I take a lot. Unajua nyinyi tu mnasemanga, "Hey, mimi I'm loud, mimi nini, David Wonder is cool." It is not easy to be your friend.
But me, to be honest, I love Georgiana off camera, if I'm allowed to say that, because huyu na off camera, two different people.
You are lying to people. Guys, I am this.
Unaona vile ananitreat hivyo, vile anaongea hivi sahi, tukizima hivi camera, very different, very different person. Very different.
Anyway, guys, sawa, tumekata. We've come to the end of the video. I didn't like it that much, but it's still cool. At least Wonder had his own time to like also give his part of the story. Sikwange ni mimi peke yangu nilikuja nikasema. So we're stepping out. Hata vibe ushaanza stories za sijui kunichomea. Anyway, please make sure you like, make sure you comment on what you think about everything. Sasa naona ushatoka kwa unashindanga umetoka
The other thing, kindly, we are not stepping out with that dress.
unasikia wewe niambia tena ni change dress. Wonder unani control.
But umesema we are friends and we are supposed to be cool. Me, I'm not comfortable with walking with you hivyo. Tukiinama, like literally utachukua attention. Kila mahali tunaenda, kila msee anataka kutuangalia because of such a dress. Hebu simama wase waone. Simama wase waone. I'm not going with you anywhere na your dress. Let's just make one thing clear.
Is this my boyfriend? Mimi najua unanishangaza by the way. Anyway, guys, we've come to the end of the video. Thank you so much for watching. Like, comment. I've promised you back to back content. I want to serve you. I want to serve your content, okay? See you on the next one, my loves. Mwah! Bye.